Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante. Asante.
Yaani Morogoro changamoto ya michezo sio kwa mwenye ndondi tu.
Yeah.
Morogoro toka zamani vipaji vipo na watu walionyesha uwezo toka zamani kuanzia kwenye mambo ya music, misondo, ukirudi ya yaani hawa kina Belle 9 wamekuja juzi watoto zetu.
Kina Belle 9, sijui Afande Sele. Au wajuzi wa kizazi chako.
Hawa kina Bele tukiwataja sisi ni watoto zetu.
Eh.
Kwa nini nasema watoto zetu ni wadogo sana?
Eh. Eh.
Ushaelewa? Ila kazi imesababisha julikana kwa mataifa mengi na ulimwengu mwingi watu hawajue.
Yeah.
Lakini from nowhere kwamba mpaka kina Kiduku tukiwataja ni watoto zetu.
Ah.
Sawa. Ukinitajia Afande Sele mimi tunajua umenitajia mtu ambaye wa kale ni mtu wa zamani.
Eh.
Ushaelewa bwana?
Eh.
Ukinitajia Cheka najua umenitajia mtu wa zamani.
Eh.
Sababu ni mtu ambaye katoka kwao Mtwara anakuja Morogoro kakutana na Mandonga mtu kazi.
Yeah.
Ya, na sisi ndio tumempa support Makonde ule anajua ndo mpaka ngumi ya kwanza Cheka, mpaka anajua ngumi, mpaka Cheka dunia inamjua kama Francis Cheka ni bondia kutoka mkoa wa Morogoro. Yaani sisi ndio tulompokea Cheka na tulompa support Cheka.
Yeah. Okay.
Ngumi tulianza muda sana, ila wanasema kuna kitu fulani. Yaani tunasema tatizo nyota, ila nyota hiyo tunasema tatizo nyota sio bonyezereli, mipango ndio inakwenda. From nowhere haiko hivyo. Yaani tatizo nyota, kalama lako lozaliwa wewe kwa wazazi wako, nyota yako ulosimama nayo.
Yeah.
Kwamba inakuwa na wakati gani. Unaweza ukawa wewe unatafuta, mwenzio akapata kwa urahisi, afu ukaona kama rahisi, kumbe ndo njia uloandikiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushaelewa? Unaweza kutafuta ukapata njia ya tabu, kumbe ni njia ambayo uloandikiwa. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo. Ila sisi tulianza kufanya mchezo wa ngumi long time ago.
Ah.
Yaani ina maana toka mwaka 2001 tukiwa katika mapambano ya ngumi, mchezo wa boxing tukiutangaza ndani ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo mkoa wa Morogoro wanaelewa watu wengi na asilimia kubwa wanajua Mandonga mtu kazi sio mtu wa kubahatisha. Ni long time ago anapambana. Hawa wadogo zetu naona sasa hivi wanaitangaza dunia.
Yeah.
Walitangaza dunia kwa mikono yetu. Yaani mikono yetu ina michango mikubwa sana.
Kwa kweli nani hiyo ndonga hiyo.
Yaani hizi ndonga hizo wanazijua. Ya, hii ndonga ukimuuliza na Kiduku anajua hii ina kazi gani. Ndio imesababisha kawa Kiduku bingwa wa Tanzania.
Eh. Yeah.
Hii ndonga imesababisha Cheka kawa bingwa wa Tanzania. Ila sio wakati wetu ulikuwa bado. Ndio yale nilokuambia tatizo nyota. Ya.
Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.